أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsiri ya Surat Al Imran, tumefika safha ya 59 aya ya 75. ومن أهل الكتاب، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. أهل الكتاب اليهود. Malyahud kuna baadhi walikuwa wakachukua amana kwa Waarabu au al-ummiyin. Al-ummiyin, kilma al-ummiyin maksudi hapa ni Waarabu. Kuna wakachukua hata amana kiwa biqintar kwa wingi, nzen baadhi minhum warudisha, lakini kuna wengine hata wakachukua kidogo hawataki kurudisha, nzen wamwendesha mbio, ilaika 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 illa ma dumta alayhi qaima, yani hawataki kurudisha ila yule mtu alikuwa na amana yake atakwenda mbio mpaka akaipata. Wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qaima, mpaka amwendeshe mbio mpaka yule mtu baadaye mpaka mwisho aipate ile amana. Dhalika, na sababu yenyewe nini? Sababu wamesema dhalika biannahum qalu laysa alayna fil ummiyina sabil wa yaquluna ala Allahi alkadhiba hum ya'lamun. Dhalika biannahum, nzen kwa dhulm, kuchukua mali ya Warabu, inno hii sio ithm na sio haraj, yani sio vibaya, laana wao kama maabid juu yetu sie. Subhanallah, tizama fikra zao toka hizo enzi na enzi, toka enzi za mitume. Subhanallah, wamechukulia inno hawa Warabu sisi kama watumwa wetu. Fasijui wanaosherekea sasa hivi wakataka kuwa ndo marafiki na kufungua nchi zao na kufanya mambo yote, sijui watakufika wapi. Nasallallahu alafwa wal afia. Subhanallah. Yani alghariba fi al-amr inna al-Quran wadih wuduh ash-shams, wadih. Rasul alayhi salatu wassalam kasema nimekuachieni vitu viwili mkavikamshika hamtapotea, ili huwa alkitabu Allah wa sunnati Rasul alayhi salatu wassalam. Mapoteo yetu sasa hivi ya ummata Muhammad, tumewacha hivi vitu hatujafahamu. Yani ikiwa mtu atafungua kila siku atasoma safha moja mbili au juzu khalas, lakini amal na tufahamu yaliyoko humu ndani, hii ndio almatlub kwetu sie. Dhalika biannahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilu wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Yani wamemzulia Allah subhanahu wa ta'ala, bima maana inna wao walijisema yawm al-ayyam inno sisi wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu abna Allah wa ahibba'uhu, sisi watoto wa Allah na ahibba'uhu, yani wapenzi wake. Falidhalik bima inno wao watoto Allah wao kwa fikra yao, yani mazungumzo kwa fikra yao na kwa maneno wanayosema, bima inno wao watoto Allah subhanahu wa ta'ala na wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi chochote alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala idhan ni abid, inno wao itakuwa ni wao wahudumiwa tu, waliobakia wote Warabu ni watumwa wao. Na ndio sasa hivi wanavodhal watu, wanavodhalilisha watu, au kwa ufupi watu wenyewe watakudhalilishwa. Subhanallah. Dhalika biannahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilu, yani hakuna ithm wala haraj kwa hawa Warabu inno sisi haya waliokuwa nayo wao na mali yao yetusie. Subhanallah. Na sababu inno Allah subhanahu wa ta'ala ndio kajalia hivyo. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, yani wamzulia Allah subhanahu wa ta'ala ambapo na wao wajua kama wamzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Bala man awfa bi'ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbu almuttaqin. Bala laysa amr kama wanavyofahamu wao au wanavyosema wao, sio al-amr kama wanavyosema juu ya al-ummiyina sabili huwa al-arab abadan, lakini mwenye kuchukulia ahad akafatiza ahad na akaifatiza sharia Allah subhanahu wa ta'ala na akaiendesha amana inavyotakikana Na akatokana na maasi na akamnini, akamcha Mungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwogopa Allah, akamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaacha maasi na hali mali ya mwingine kwa dhulma. Fa inna Allah yuhibbu almuttaqin. Fa idhan Allah Subhanahu wa Ta'ala awapenda waliokuwa katika hala hiyo. Wanani? Waliokuwa wanafuatiza ahadi, wanakuwa wanafuatiza sharia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaadi amana, na waliokuwa wacha Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaoacha maasi, na waliokuwa hawadhulumu watu wengi, hawadhulumu watu. Fa inna Allah yuhibbu almuttaqin. Hii radi imekuja juu wao, ambapo walikuwa wanini, walikuwa watoa uongo juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliwaambia inna chochote ile huwa yani kama Waarabu watumwa wao na mali ya Waarabu ya wao, subhanallah. Bala Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema bala man awfa biahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbu almuttaqin. Sio kama anavyosema wao abadan, lakini alikuwa atakokwenda mwendo wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa ahadi ya Mwenyezi Mungu, na akatimiza, sorry, akaogopa mambo ya amana na akatimiza ahadi na akatimiza yote katika sharia na akamuamini Rasul sallam na akaingia Uislamu na yote, fa idhan khalas fa inna Allah yuhibbu almuttaqin. Fa idhan sio kama anavyosema wao. Wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika biannahum qalu laysa alayna fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Bala man awfa bi'ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Tafsir tumezungumzia, lakini tukakaja tadabbur inno mtu yoyote alikuwa ana amana thumma akenda aksi ile amana, hajailipa ile amana ya mtu au hajaitoa ile amana ya mtu, basi agauka kainno nzen kainno hao lakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaghadhibika nao min ahli alkitab. Taratetaja bado ayat zaja chini. Falidhalik matlub inno almu'min almuslim almu'min attaqi, inno kitu cha kwanza agauke atimize ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amana za watu. Utaona mtu yuko kwenye hali ya dini lakini ila kwenye pesa yuko dhaifu. Utaona mtu kama wanavyosema Waswahili kukopa harusi kulipa matanga, mtu atakopa walakin kuja kulipa atamwendesha mbio ule mwenye sahibu alhaq ilaika illa ma dumta alayhi qaima, ambapo ile mtu aomba haki yake atamwendesha usiku na mchana mpaka akaja kumlipa. Baada kishamlipa na hasama juu haya yako, subhanallah. Na Mwenyezi Mungu kasema bala man awfa biahdihi, mwenye kuaufi biahdihi na kwenye wattaqa na kumwogopa Allah Ta'ala na akatokana na maasi na akamtii Allah Ta'ala na yote na akaendesha amana inavyotakikana, fa inna Allah yuhibbu almuttaqin. Wadhih hizi ayat akhawati, wadhih. Thumma Rabbil alamin asema innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Innal ladhina yashtaruna, yani ahli alkitab, انزين kama tunavyojua wabadilisha kila kitu. Innal ladhina yashtaruna biahdi llahi, waliobadilisha kwenye nini, kwenye kitabu chao taban wamipinga juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapinga mambo mengi, wakabadilisha mambo mengi kwenye vitabu vyao. Fa idhan innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim, aymanihim huwa walikuwa wanatabia yani waongo na kuwapia viapo vya batil haviko kwenye haq. Nzen thumma thamanan qalila, na sababu nini yote kushtiri. Innal ladhina yashtaruna, sikilizeni hapa min al-awwal na kusomeni. Innal ladhina yashtaruna, yashtaruna ni kununua, tamam, biahdi llahi thamanan qalila, biahdi llahi wa aymanihim. Ahadi llahi ili huwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kubadilisha kitabu, wabadilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, tamam. Wa aymanihim ili huwa aymanihim maneno au uongo ambapo wapia Kilmat aimani اللي huwa kiapo, wanapenda kuwapa viapo batil, sio vya haki, viapo vya uongo. Na sababu yenyewe ile kununua dunia zaila, dunia zaila, yani mipangilio kubadilisha vitabu vyao na yote kwa ajili nini? Waitaka dunia, dunia fakat. Wao hamna kitu kingine kilikuwa kimeshughulisha ila dunia, akhira hawajafikiria kabisa. Nzen, innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila. Nini thamanan qalila? اللي هو kutaka ardhi, اللي هو kutaka dunia zaila. Nzen, na sababu yenyewe yote yamezungumzia maudhui اللي هو al-amana, wao hataki kuaddi hizi al-amanat. Na kadhalik waongo. Waongo kwa nini? Waweza mtu akachukua amana akasema la, huyu mtu hajanipa, idhan hii hapo hilfu al-batil. Nzen, na kubadilisha vitabu vyao wamebadilisha inno kwa hamna nabii atakokuja, huwa kwa maanake kumtolea maneno nabii sallallahu alaihi wasallam, inno kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupinga kadhalika inno kama ambapo wajua kama mtume sallallahu alaihi wasallam kaja nini katika vitabu vyao vimeandikwa inno atakuja mtume na atakuwa ni mtume wa mwisho kadha, yote hawajua, lakini bas kupinga. Fa idhan sababu yake nini? Liannahum yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila, yani yote kushtiri dunia, ad-dunya zaila, ad-dunya zaila, dunia iliyokuwa manake utapita njia. Subhanallah, hamu yao bas ni dunia. Taban tutakuja kuzungumzia na sisi Waislamu sasa hivi tufanya nini? Subhanallah. Innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika, kuna nini sasa? Ulaika la khalaqa lahum, hawana nasib ya dunia wala ya akhira. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirati, hawana nasib fil akhira. Taban na dunia waliokuwa wameitaka wengine, hata wakaipata dunia hawana raha, lakini basi mtu ajitia kwenye hali ya raha. Hao hao اللي هو ahli alkitab. Tayib, ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Mangapi hayo? La kwanza, la khalaqa lahum, hawana nasibu yaum alakhirah, wameipata dunia, akhira hakuna tena nasib wala naim wala chochote. Wala yukallimuhu Allahu, ya pili, ghadhab Allah itakuwa shadid kwao, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa akawaghadhibia sana. Wala yanzuru ilayhim, yani atakuwa nadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yao ihtiqar, na hata hajali kabisa yaum alqiyama, kama wako mbali kabisa, hamna nadhrat arrahma. Ili hina نظر المقصود نظرة الرحمة، هي حتى أنظر نظرة الرحمة أبدا، لأنه من معاصي الله سبحانه وتعالى في الدنيا. Wala yuzakihim, wala hatatahirisha fi dunya bitauba sadiqa والتوفيق, itakuwa hamna yani fi dunya almafrudh au zaki, yani bima maana ikiwa mtu kalbi yake safi na kaiaddi al-amana kila kitu, fa Allah subhanahu wa ta'ala qadir akampa tauba, akaingia katika njia ya hidaya, akaingia Uislamu mathalan. Lakini wao kwa ile kusir na kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala kwa ahadi Allah subhanahu wa ta'ala na yote yale na amana na mbali mengine اللي huwa yani walikuwa wavibadilisha vitabu na kadhalik, inno ahadi zao hawako katika msingi sawa. Leo watatoa ahadi, siku pili yake watavunja mithaq zao wa hakadha. Fa idhan yote kwa ajili ya mambo ya dunia, fa Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia inna bima inna musir katika hicho kitu, fa idhan hatta wala tahhiruhum wala yuzakihim, yani hatta hatajalia اللي huwa tauba sadiqa katika dunia. Subhanallah. Limadha? Lianna Mwenyezi Mungu kishawekea kwa ajili wao walikuwa khainin na walikuwa watu sio walikuwa wanaokwenda na ahadi zao wala wanaoadi amana zao, na kadhalik Allah subhanahu wa ta'ala maanake walikuwa kadhalik wabadilisha vitabu vyao, fa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia adhabun alim fa fi dunya, hata wapa lana walikuwa musirrin. Wajua ndio nini musirrin? Yani wako katika ile israr, wao hawataki kabisa kitu chaitwa akhira. Wao basi wajiona inno sisi watoto wa Mwenyezi Mungu, sisi wapenzi wa Mwenyezi Mungu, fa idhan tuna haki ya kila kitu. Na haya ndio yanayotokea.
Haya ndio yanatokea akhawati, subhanallah. Wao wamechukulia katika akili zao inno wao ndio watu waliokuwa nini, wametukuzwa kwenye dunia nzen, na waliobakia wote ni maabidi wa wao, subhanallah. Tayib, wacha tuzungumzie sasa hivi atadabbur bihadhi alaya. Inna alladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Aya hii kabla hii imekuja min ahli alkitabi, yani hizi aya nzen zenda zimeteremshwa kwa ajili ya ahli alkitab, lakini kwa ufupi ni kul ma yadur fi hadha alkitab, yote yaliyoteremshwa katika hii kitab yamhusu kila mtu min ahli alkitab na nani na Waislamu. Yani ikiwa Muislamu yote anaokimbilia dunia, anaobadilisha ahadi yake, hata atakuwa hapa viapo vya kuwadhulumu watu nzen, wala inno haijali akhira, atafanya mambo na mambo ili huwa hata iaddi amana inavyotakikana na yote. Faidhan yale yale waliozungumzia ahli alkitab, yale yale yatapata hata Muislamu. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wala yukallimuhum Allahu wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Falidhalik addi al-amana ni kitu kikubwa, hamna kitu ka kumdhulumu binadamu. Kumdhulumu binadamu mwenzio ni kitu kikubwa akhawati. Tusiseme hizi ayati kateremshiwa ahli alkitab, ayati hizi hajateremshiwa basi ahli alkitab kitafsir, naam ahli alkitab, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataka tutadabbar kitabe. Ndio nini kutadabbar kitabe? Atadabbur yuaddi ila alamal, yani unapotadabbar ukaifahamu ile aya utaifanya kitendo chake. Bima maana tuseme mtu mathalan, nakupeni mfano, mtu yeye adhulumu binadamu mwenzie, au kwa ufupi ana amana hajairudisha. Subhanallah, kaisoma hii aya akaifahamu ndo nini, akafahamu ndo nini ahadi ya Mwenyezi Mungu, akafahamu ndo nini amana, akafahamu ndo nini masala kumdhulumu binadamu mwenzie. Akishafahamu thumma akasoma nzen inno atakuwa hana nasib fil akhirah, na kadhalik hata atapata ghadhab ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hata mzaki hata mtahir la fi dunya wala ukajili kaitaka dunya kabla akhirah, wala hum adhabun alim. Atashtuka binadamu ikiwa ana dhamir hai, upesi atakwenda kukimbilia arudishe amana za watu. Amana za watu akhawati, sio pesa tu, yaweza kuwa ni pesa, yaweza kuwa ni katika sio pesa basi pesa kawaida, ni urithi, urithi wa baina nas. Nzen mtu kaenda kubadilisha usia inakokuwa apate kile kitu mathalan, au kachukua kitu kwenye ile usia, au kadhalik pesa aliopewa kapewa 1000 akarudisha badala 1000 akarudisha kidogo, nusu ya pesa, nusu nyingine kachukua. Hii yote min dhulm, na sisi twajua baina wa baina al-abd Mwenyezi Mungu haingilii, walakin baina wa baina Allah inna Allah ghafurur rahim, time yote takufurlia. Limadha Rabbil alamin kamalizia hii aya walahum adhabun alim? Lianno sio baina wa baina Allah, inma hii baina wa baina al-bashar, lianno al-amana baina wa baina al-bashar, baina wa baina al-insan. Limadha? Lianno hii aya tukarudi nyuma walivyosema qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, yani wao walikuwa wachitu Warabu wachukua amana za Warabu wakasema la, wao na mali yao yetu sisi. Kama vile mtu kasema la, huyu mke wangu chake na pesa zake zangu mathalan, anzen akachukua mathalan kadi yake ya benki akachukua kedha, mfano na kupeni wasije kakasirika wanaume, lakini natoa mifano mimi sikusudii kumkusudia mtu vibaya yani. Anzen fa subhanallah, yote ni amanat. Aweza mathalan mtu akakwambia mimi jamani nasafiri ya fulan, anzen na kuachia hii amana gari yangu, lakini nakuomba kwa hisani yako na kuachia hii gari niweke karibu katika banda la gari yako mathalan. Nakupeni mifano hii basita tuweze kufahamu hizi ayat. Lakini nakuomba ndugu yangu mathalan inno hii gari nakupa na kuachia kwenye banda lako, lakini nakuomba kwa hisani yako usiiendeshe kabisa, usiiendeshe. Ikiwa utanipigia start kila siku ahlan wa sahlan, lakini usiendeshe ukaenda huku na huku na gari yangu. Amana, kaitoa amana. Aenda huko mtu asafiri arudi aje kuona gari yake imepata accident.
Si nilikwambia usiendeshe? Nilikuwa basi nimependa kuzunguka huku na huku mpate accident nzeni sasa. Ndio sina uwezo wa kuitengeneza. Amana mtu kakuwa pa kila kitu. Tara watu wanavyofikiria ni amana pesa. Amana ni kila kitu. Amana ni kalima. Amana ni kalima. Mtu kakwambia kitu, akakwambia nakwambia amana usikiseme hichi kitu. Subhanallah, siku pili yake tu kakitangaza kila pahali. Kalima. Amana ni nadhara. Nadhara, umemtizama mtu nadhara. Enzen, subhanallah, ule mtu ulomtizama, tuzungumzie hapa, nikupeni mfano mwingine. Wakana mgonjwa, yule mgonjwa unaokani amana kumtizama inavyotakikana, fa idhan usije ukamtizama aura yake ukaenda kusema sasa, fulani bwana nilivyokuwa namtizama mie nilikuwa nikamosha hivi nini, yuko hivi yuko hivi. Umetoa amana uliokuwa Mwenyezi Mungu akujalia upate thawabu juu yake, umepata madhambi. Amana ni nyingi. Watoto wetu amana, tunavyowalea ni amana. Akhawati, ayat hatari hizi. Tusiseme ahli alkitab, hizi ayat kakusudiwa ahli alkitab. Ya jamaa, ahli alkitab tumezungumzia mazungumzo yao yahusu nini hapa? Sisi tunazungumzia sasa hivi ni amana ya bin Adam juu katadabbar hizi alquran alkarim, ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi kwa aya 76, Rabbil Alamin aliposema bala man awfa biahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbu almuttaqin. Jiweke nafsi yako wewe katika almuttaqin. Ya Rabbi, yani mimi nikawafi, nimetimiza ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi alkalima, ahadi an-nadhara, ahadi al-amana, ahadi yote, na nikamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, nikamtii Rabbil Alamin, fa idhan Mwenyezi Mungu atanipenda mimi. Fa inna Allah yuhibbu almuttaqin, yani hal mimi katika almuttaqin Rabbil Alamin atakuwa nipenda? Nzen. Fa idhan mimi ikiwa ashrib bi ahdi Allah wa iman, naapa, nabadilisha maneno, natoa uongo huku, nikatoa uongo huku, nikapeleka fitna huku, nikasema nne huku. Fa idhan mimi inamaanisha nini? Inamaanisha inno sitakuwa nasibu ya akhira, na hayo yote ninayofanya kwa ajili ya dunia tu ni fitna na mambo yote hayo na kubadilisha mambo na mambo na kwenda huku, yote ni nini? Ni dunia, dunia. Fa idhan maanatu inno mimi al-akhira sitaipata kwa ajili ya nini? Kwa ajili mimi nimeikhlif ahad, inno mimi nimeikhlif amana, inno mimi nilikuwa mtu si qaddi al-amana ya chochote ambapo Allah Subhanahu wa ta'ala alonijalia. Fa idhan Mwenyezi Mungu atanijalia nini? Al-akhira. Akhira itakuwa nini? Nitakuwa sina nasib. Mwenyezi Mungu atakuwa ghadhab alai. Mwenyezi Mungu hatantizama nadhrat ridha, nadhrat rahma. Mwenyezi Mungu atanipa adhabun alim, waliyadhu billah. Hakadha ndo zinavyosomwa ayat. Twajiteremshia nafsi zetu. Ana man, wajiuliza mimi katika hizi ayat. Husemi ahli alkitab, la, ahli alkitab washaandikiwa, washajulikana kila kitu, lakini jiteremshie wewe hizi ayat. Hal wewe umepewa amana umerudisha yaumul ayyam? Hal wewe unao deni la mtu miaka na miaka hutaki kumrudishia mpaka sasa hivi? Akaja yamini wenda, akakuja kulia wenda za kushoto, akakupigia simu amkatia, umletea block nini, ambapo ni kitu chake. Na Mwenyezi Mungu akasema ni ilaika ila madumta alayhi qaima, yani usiku na mchana maskini ataka haki yake humpi. Hal wewe qaddi al-amana ya kalima? Mtu kakwambia neno usimwambie mtu mwenyewe na kuomba sana ukalichukua ile neno ukalipeleka. Au nadhara, umeona mtu hajakaa uzuri nini ukaenda kusema. Subhanallah, yaweza kuwa bin Adam umepita katika nadhara yako hii, nadhara tutakwenda kuulizwa. Umemwona mtu kasimama na mtu uenda kusema la, nimemwona mtu bwana kasimama na utakuta mwanamume wake au utakuta mwanamke wake nini, kumbe yeye kasimama na kazani wake au kasimama na ndugu yake, lakini subhanallah, kwa vile huijui ile family uenda kusema maneno mengine. Atahsabuha hayyan wa inda Allah adhim. Subhanallah, akhawati alazizat, tujirudishe nafsi zetu nyuma, tujirudishe nafsi zetu nyuma. Mimi nimetolea leo aya hizi tatu. Hizi aya tatu akhawati, mpaka kesho tuweze tukazungumzia tukaleta mambo chungu zima. Subhanallah. Walakin nasal Allah al-afwa wal-afia. Amana kwa kila kitu. Amana pesa, amana tuzungumzia nadhara, amana kalima, amana nchi zetu, amana nyumba zetu, amana watoto wetu. Kabla ya sekunde kidogo, yani sekunde ndogo kabla sijaitoa hii dars, nimefungua telefoni yangu nikaona message. Message imeingia kwa mtu, tamam. Huyo mtu alioniletea hii message katika wasichana mashallah alaiha, yani Allah hadaha mashallah mashallah, yani subhanallah, yani katghayyar 180 daraja. Alikuwa mtu anaokwenda wazi, mtu kadha, lakini subhanallah kahidika kwenye msingi kun fayakun. Subhanallah, ana vitoto vyake vidogo, ana vitoto vyake vidogo. Hii maudhu ya kuhidika yeye na vitoto vyake taban miaka mingi, miaka mingi, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini kabla kidogo kaniletea message. Message yasema nini? Asema taban kwa heshima nita mimi khalti. Anaambia khalti, nimependa kukuambia kitu. Watoto wangu nzen wamekuona pahali fulani umevaa hivi na hivi na hivi, wavaa kawaida, mtu ni abaya na mtandio. Asema watoto wangu wameniambia, subhanallah, yeye akawa sasa hivi kuvaa kwake ni mwenyewe jistiri na mtandio wake mkubwa na kadha. Subhanallah, watoto wake wakamwambia nini? Wakamwambia mama, vijidogo vitoto vyenyewe, waambia mama, we leo umevaa kama khalo fulani. Nzen, subhanallah. Asema lile neno walolisema, tukaomba dua, tukaomba hidaya, tukamwombea huyo mtu, yani bima maana kumwombea, yani kuniombea mie mathalan. Nzen, subhanallah. Sasa katika mazungumzo ile kanambia, mimi nimependa kukuletea hii barua kukujulisha inna watoto wangu wametaathar kwa kivazo. Subhanallah. Na mimi na akhawati fillah, akhawati fillah taban tulikuwa tuko katika magrupu hii, hatuvai maushungi tukajiteremsha mpaka chini, abaya letu kawaida, tamam, na mtandio kawaida, umeziba mpaka kifua. Zaidi ya hapo hakuna kingine. Lakin hapa almaqsad min kalami, nasal Allah ya rabbi hidina jami'an yuthabbitna ya rabbi karim. Almaqsad inna mtoto wa kike alivyoletea hiyo message akusudia inna watoto wangu wametaathar kwa ulivovaa. Kama nilivyokuambieni, kuvaa kwetu ni kawaida, abaya la kawaida na mtandio mkubwa, lakini taathuri yao nini? Inno kujifunika ambapo nywele haijatoka na mtandio mkubwa. Faidhan akhawati, mimi hapa sijakusudia ila kitu kimoja, nakusudia inno amana ya watoto wetu, amana ya watoto wetu sio mazungumzo mengi tuambie. Amana ya watoto wetu tugeuke sisi ni kudwa juu yao, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kudwa yetu sisi. Nzen faidhan nakusudia katika mazungumzo yangu akhawati, msije mkafikiria mkenda mbali inno fulani astaghfirullah rabbi watubu ilaika jisifu nini. La, la, mimi nimependa kuambieni inno vipi watoto wataathar wanachokiona. Wao wametaathar kumwona mama yao kavaa hivi na hivi na hivi, wakamkumbusha mama, umevaa leo kama anti fulani. Fa mtoto wa kike kuniletea, yani akusudia inno watoto imewakaa ile kwenye akili. Na subhanallah, mwende mkajua vitoto vyake, mmoja sijui na miaka 5, mmoja 7, mmoja miaka 3. Nilitfaje mimi kuwaona siku ya Idi wamevishwa viguo vya stara na vijihijab. Kajua ni msingi wa kulea hapa ni sawa. Hakika yani. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, Mwenyezi Mungu amhifadhi mtoto wa kike, wala sitaki kumdhukuru sana lianna aslan nikamtaja atajulikana ni nani wa hakadha, lakini kaelekea njia ya istiqama mpaka masha Allah, masha Allah, na kusoma na kuingia kusoma mambo ya kifamily, ili huwa vipi kulea usra, vipi kadha. Yani mtoto wa kike bado si mkubwa sana, lakini kajua wena sah na wena alghalat, kaweza kujiprotect nafsi yake kabla hajakuwa kama watu wanavyosema bado mdogo wewe, subiri mpaka ufike miaka 40, miaka 50, miaka 60. La, bilaks, Akhawati, tukishafika miaka hiyo 50 60, hata nini ibada haiwi kama inavyotakikana. Magoti ya umapande, mapresha ya upande, masukari yanakupanda na sijui mambo gani na mambo chungu zima. Lakini unapokuwa mdogo ndio anza kujifundisha sasa, huku ibada na huku utatafuta masomo ya dini, na huku utaishika nguzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku utajua kwa insha aljil, kulea ile jili inayokuja watoto wako. Lakini ukishakuwa mkubwa, watoto wakishapotea, huwezi tena kuwakamata. Subhanallah. Akhawati alazizat, nasal Allah subhanahu wa ta'ala li wa lakum an yahdina wa yuthabbitna ya rab, yahdina wa yuthabbitna waridna ilayhi raddan jamila, يردنا إليه بطاعته، بعهد، بأمانة. إنزين tuziaddi zinavyotakikana. Na Mwenyezi Mungu ya Rabbi atuhidi kalbi zetu, tupendane, tupendane bima maana kupendana kikweli, inno fulani nakupa nasiha utakabal, na fulani anapozungumza naye akakwambia maneno yalikuwa yaliq kwa ajili ya ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, umshukuru inno Mwenyezi Mungu kakujalia. Mwakumbuka ayat tulizungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema aya wa idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'i alalamin. Bima maana hii aya istifa, tukazungumzia ndio nini istifa. Nzen wacha niwatolee aya niwasomee nisipate kukosea. Naam, wa idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisai alalamin. Tukazungumzia istafaki, yani kakuchagua. Fa idhan ukhti habibti, ikiwa mtu yoyote kaja kakwambia nasiha, fa idhan Allah kakuchagua inole mtu aje kukwambia wewe. Idha mtu kaja kukwambia maneno ya dini, fa idhan Allah astafaki, kakuchagua ile mtu aje kukwambia. Idha kan subhanallah, umefungua channel ukaona kuna Qur-an imezungumza aya, ukasema do hii aya kama nizungumzia mie, fa idhan Mwenyezi Mungu kachagua ile kitu kikupatie wewe uione ile aya, istafaki. Kadhalika khawati, hivi juzi juzi katika mazungumzo wahda min al-akhawat katika YouTube kwenye mambo ya Qur-an asema idha kan mtu yani mathalan mfano yani inno mtu kachukua mathalan nakusudia inno kaingia kusoma Qur-an al-Karim mathalan, madrasa al-Qur-an, fa idhan umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili lianna Mwenyezi Mungu kakuchagua wewe kuliko wote, kuliko ndugu zako na wengine kwa kusoma hichi kitabu chake. Subhanallah, bin Adam Allah subhanahu wa ta'ala kakuchagua inno wewe mtu inno usome mambo ya sharia mathalan, nzen au subhanallah, pengine kuna mtu kuna mashakil fulani kaja kukwambia kuna mashakil, twende tuka yahil yale mashakil, bali yale watu tupatanishe, wasulhu khair, na kuna thawabu zake. Fa Allah astafaki, kakuchagua wewe ugake una hikma muayyan kuweza kuwapatanisha wale. Fa idhan ukhti, fa idha kan mtu yoyote kaja kukwambia nasiha au kaja kukwambia, au kwa ufupi mtu kaja kukwambia fulani nilikukopesha yomul ayyam riali 5, riali 10, riali 20, riali 40, riali 50, ukhti nimekuja kukumbusha unipe. Fashukuru Mungu inno Allah kakuchagua utokane na ile dhima ambapo pengine ulikuwa umesahau. Usiseme ukasema jamani, huyu mtu imekuwa mpaka haja kunikumbusha. La, yule mtu haja kukumbusha wewe, Mwenyezi Mungu kataka kukumbusha kwa ajili nini? Uondoke duniani bila dhima binadamu zio. Akhawati, ayat tatu lakini zina maana nyingi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. اللهم يا رب اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم اهدنا وثبتنا وردنا إليك ردا جميلا. اللهم يا مطهر القلوب طهر قلوبنا من الحسد والحقد والرياء والضغينة ومن العجب والكبرياء. اللهم يا رب إنا نسألك يا رب أن تأخذنا في هذا الدنيا وأنت راض عنا غير غضبان علينا. اللهم يا رب اهدي أولادنا وشبابنا وبناتنا وذرية أمة محمد جميعا. اللهم إنا نسألك يا الله يا مفرج الكرب أن تفرج كرب المسلمين جميعا. اللهم إنك أنت الشافي المعافي اشفنا وعافنا واشف جميع مرضانا ومرضى المسلمين وارحم جميع موتانا وموتى المسلمين. أخواتي العزيزات, hii darsi yangu ya leo. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العمل خالصا لوجه الكريم وخالي من الرياء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.